Kulishe kidogo. Haya. Haya. Jamani! Wewe kipofu vipi? Mbona unaniunguza kiasi chiona na wewe ulivyoungua? Mbona upendeki baba Karobo? Nimekuandalia chai nikuletee unywe, wewe unamwaga. Wewe una akili gani wewe? Haya utashinda na njaa, nani nikupa tena mimi wewe chai? Nitembwa. Nitembwa nakwambia.
Nisamee mke wangu.
Toka hapa! Nikusamee vipi wakati umeniunguza hapa na chai umemwaga? Nisamee mke wangu, muone pua lake. Kama Msomali aliofilisika vile.
Jamani. Kwani ananifokea hivi kama mtoto hivi? Kweli nikimbahatisha nikimshika naweza nikamkunja hivi, lakini mwanangu atapata shida, bora nivumilie tu.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba. Baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena. Baba yangu kipofu, aje nione hata kidogo.
Wewe usijali mwanangu, mimi na wewe hatupingani. Haina shida, haina shida. Wewe Zu. Zu. Hebu ngoja kwanza mwanangu, nitakucheki. Zujati. Nakuita unatembea tu, ina maana unisikii kweli? Au unanifanyia tu kusudi? Wewe unataka nikufanyia kitu gani ambacho wewe unaona kwamba nikufanyia moyo wako utaridhika? Nimeshakufanyia kila kitu ambacho wewe unataka. Nimekulipia kodi na kuvalisha vizuri, unapendeza. Wewe unataka nifanye kitu gani ambacho wewe unaona kwamba kabisa mimi na wewe tutaenda sawa? Yaani umenifanya mpaka nimegombana na marafiki zangu kwa sababu yako wewe. Mpaka dadangu mimi siongei kwa sababu alikuwa hakutaki wewe. Lakini mimi napambana katika penzi langu kati yangu mimi na wewe, lakini bado tu. Wewe unataka nikufanyie kitu gani? Zujati, tambua kwamba mimi nakupenda sana. Hakuna mwanamke anayempenda kama wewe. Zujati, nitakupigia hata goti. Basi tuyamalize, maana unaondoka hata tuyamaliza. Kwani shida iko wapi mamangu? Mbona unakuwa kama hivyo? Zujati, tambua kwamba mimi nakupenda sana. Na kila kitu nimeshafanya. Wewe unataka nikufanyie kitu gani mamangu? Mbona unanifanyia hivyo Zu? Nakupenda.
Niachie kwanza. Unajielewa kweli wewe? Mimi na hadhi ya kutembea na mwanaume kama wewe? Afu sikia. Sitaki uendelee kunifuatilia. Naomba ukatafute malaya wenzako. Alafu kuhusiana tu umenipa kitu fulani, umenipa kitu fulani, mimi vinanihusu? Si ulikuwa unajipendekeza mwenyewe? Nilikutuma unipe. Alafu kitu kingine ujue kabisa, moyo wangu haujakupenda. Sikupendi kwa herufi kubwa, sikutaki. Kitu kama boga la kiangazi. Muone. Na ukome kunifuatilia.
Zujati. Zujati, nakupenda na nitakupenda kila siku.
Baba,
Naam Karobo.
mimi naenda shuleni. Nikirudi nitakuletea vikasheti vininini nitakuletea. Nitajitahidi kusoma kwa bidii ili nikusaidie babangu kesho.
Wow. Nashukuru mwanangu kwa kuzungumza maneno mazuri ya namna hiyo. Mungu akutangulie na usome kweli kwa bidii.
Haya.
Nakutegemea sana mwanangu.
Haya.
Wewe neti uende, muda wote unagaga nini? Baba, mimi naenda, nitakubebea kashata, nitasoma kwa bidii wa kusoma utakuwa wewe mkwenda huko. Wewe unaweza kumtafutia huyo chakula akala? Unaweza kumletea kashata babako unaelaga. Nenda shule huko usinitumbule macho yako hapa na mlango hapa.
Bye mwanangu.
Bakarobo mangu.
Naam Makarobo.
Leo nina habari mpya leo.
Oh.
Baba Karobo mume wangu.
Naam.
Baba Karobo, mimi najua mume wangu wewe uone. Acha kunipapasa basi unisikilize. Mimi najua mume wangu uone, sikatai. Lakini mimi kila siku natembea napita barabarani nakutana na vipofu. Tena wengi kweli kweli, wengine upofu wao ule wa kutoa machozi kabisa. Lakini mbona wanatafuta chakula? Kipofu kipofu gani usiojua kwenda kujitafutia chakula ukaita nyumbani watu tukala? Usipokaza baba Karobo, wenzio watakukazia. Tena atakukazia kweli kweli. Ninachokitaka mimi unyanyue kwato zako, mguu mosi mguu pili, utajua wewe unaelekea wapi. Kama Kariakoo, kama Karume, kama Mwandege, kama Mkuranga, uende ukatafute, mimi nile. Nishachoka haya na maisha. Mimi sasa hivi nataka ni relax. Sitaki kwenda kutafuta sehemu yoyote. Yaani wewe ukatafute ndo tule.
Kwa hiyo Mama Karobo, unamaanisha niende kuombaomba, si ndio?
Aswa?
Hapana. Dadangu bado yupo na hajachoka kunisaidia. Shida yako wewe nilete ugali nyumbani, si ndio? Hiyo sio kesi. Mimi nitaenda kwa dadangu, nitazungumza naye na imani atanisaidia. Dadangu hajafa.
Utajua wewe dadako hawe amekufa, awe hajafa, na wewe kipofu wako ninachokijua mimi, urete msosi tule. Yaani ukatafute tule, na maanisha ukatafute.
Basi mke wangu, usiongee sana. Shida wewe ni ugali. Acha niende kwa dada.
Ndio nenda.
Na imani atanipa huo ugali nitaleta.
Kazi ya kukaa kaa tu hapa nyumbani kila siku na mimi tena. Uletewe. Katafute na mimi nije kula, nishachoka. Toto lako nililishe, wewe mwenyewe nikulishe, ndo ninasubiri. Yaani leo zamu yangu niletee. Na lako chelewe kurudi huko utanitambua.
Jamani, we miogo yangu utalipa, umenielewe? Nimeifanyia kazi. Sasa biashara za kujuana. Kama kipofu kwa mama yako, umenielewa? Miogo yangu utalipa. Nimeshavuruga, umenielewe? Miogo yangu umemwaga na utalipa. Umenielewe? Ukipofu kwenu. Usieteza kuleta, naomba ulipe miogo yangu.
We mama, kuwa na huruma, huyo ni kipofu. Mambo mengine angalia.
Unasemaje?
Ndio hivyo.
Unasemaje? Ukipofu kwao, naomba hela yangu atalipa, umenielewa?
Nakuelewa, lakini mama, angalia na utu.
Mama, kwani hiyo miogo ni ya bei gani jamani mpaka unamwaibisha kaka watu na unaona ni kipofu?
Hii miogo aliyomwaga ya shilingi 3,000 tu.
Haya basi shika hela yako. Naomba change. Haya, twende.
Baba atakuwa ameenda wapi? Ngoja nikamwangalie ndani kwa.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba. Baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena. Baba yangu kipofu, aja nione hata kidogo. Baba yangu mwanae nampenda, baba mponye. Nampenda, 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 ni baba.
Baba yangu hata kama kipofu.
Karobo mwanangu. Karobo.
Abe mama, shikamoo.
Marahaba. Mbona upo kwenye mawazo mazito hivyo mwanangu? Unawaza nini?
Namwaza baba, sijui atakuwa ameenda wapi.
Karobo mwanangu. Baba yako hapa kaniambia mimi natoka naenda kutafuta chakula. Nikamwambia baba Karobo usitoke. Unaendaje na hiyo hali yako? Hapa unaponiona mwanangu Karobo, nina huzuni. Namfikiria mume wangu. Mimi mwenyewe sijapenda kabisa aende, lakini kanilazimisha, kaniambia oh, mimi ngoja tu nikatafute chakula, ngoja niende hata kwa dada. Nimemkataza baba Karobo usiende, aje hata kunielewa mwanangu. Usijali mwanangu, baba atarudi. Kwa kuwa amesema anaenda kwa shangazi, basi hamna shida atarudi. Umesikia mwanangu Karobo?
Ah mama, baba atakuwa ameenda kwa shangazi. Basi ngoja nimfuate.
Eti naenda kwa shangazi. Kitoto kina kielele, iki natamani siku nikipananishe nikiminyie udadeki. Mpaka kijisikie vibaya. Yaani sipendi watoto wenye vielele. Sasa tuone kama atapata huko babake huko barabarani. Tasira hapa. Yaani namna kitu sikipendi kama mtu kuniharibia mudi asubuhi. Tuone kama atakutana na babake. Na namuombea kwa Mungu babake, yani gari si lori limgonge huko bonge lisantela. Afukufilie mbali huko. Afu niendelee na mahaba na mpenzi wangu fashion. Nasikia raha mie na doa zangu chafu chafu kwa ile kipofu.
Karobo.
Abe shangazi.
Ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Mara unaenda wapi afu uko na uniform?
Naenda kwako kumtafuta baba.
Kwangu kumfuata baba yako?
Ndiyo.
Umeambiwa yuko kwangu mimi?
Ndiyo, mama kaniambia yupo baba nyumbani kwako.
Mimi natoka nyumbani nakuja kumwangalia baba yako kwenu. Sasa unavyoniambia kwamba yuko nyumbani kwangu nashindwa kukuelewa.
Sasa atakuwa wapi?
Sasa kwa ameenda wapi eti? Nyumbani kwangu hayupo. Nakuja kwake ili kumuona. Alafu naona ananiambia yuko nyumbani kwangu na nichanganya unajua. Hem, twende kwanza tukamtafute.
Pole sana kakaangu kwa hilo kukuta pale sokoni.
Nashukuru sana dada yangu, lakini na wewe pia Mungu akubariki, maana yule mama nusu anichane chane na viwembe. Nashukuru.
Lakini kwani unapoishi hakuna watu ambao wanaweza kukushikia fimbo yako na ukaenda popote unapopataka?
Watu wapo, lakini si unajua mishemishe za mjini, kila mtu yuko bize kwenda kutafutia familia. Ni vigumu sana kumshawishi mtu aje ashike fimbo ya kipofu anipeleke mimi na kukuhitaji badala ya kwenda kutafuta chakula. Sio kweli.
Nipo tayari kukusaidia. Nitakupa namba zangu za simu ili kila utapotaka kutoka utanipigia na mimi nitakuja kukutembeza popote unapotaka kwenda.
Ina maana yule si Zuu alafu amekaa na baba Karobo. Ina maana Zuu atakuwa anasema anitaki kwa sababu ya yule baba Karobo.
Unajua watu wenye moyo wa upendo kama wako duniani wamebaki wachache sana. Kama walikuwepo 100%, sasa hivi wamebaki 15% tu au 7%.
Nitakushukuru sana dadangu, lakini mimi simu sina.
Usijali.
Zujati. Ina maana wamenikimbia kule sokoni kwenye halaiki ya watu, unanizalilisha mbele za watu kwa sababu ya huyu kipofu. Zujati, unataka nikufanyie kitu gani ili wewe urizike na moyo wako? Mbona urizike wewe mwanamke? Yaani uko kote unakozunguka unajipotezea muda tu. Jua kwamba mimi kwako ndo halali. Mbona unanifanyia hivyo lakini?
Mimi sio mpenzi wangu huyu, huyu amenisaidia tu. Mimi hata sio mpenzi wangu, lakini amesema amenikuta kwenye matatizo akanisaidia. Kaka, kama ni mke wako mchukue mimi kwa asante dada kwa elimu.
Pita huku na wewe. Unataka kitu gani Zujati? Hebu sema basi kitu ambacho wewe unakihitaji.
Umefly? Superfly eh?
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena.
Sikiliza leo nikwambie, najua unanipenda na mimi nakupenda, lakini kwa anachokifanya mume wako nitakuchukia. Mume wako ni wa kutoka na
Mpenzi kivipi?
mume wako na kutugombanisha mimi na wewe.
Mbona sikuelewi mpenzi wangu Fashion?
Sikiliza sasa nikwambie, mume wako ndio anasababisha mimi na wewe tuchukiane, kwa sababu mimi kila nikitaka kuchukua wewe, mimi nahisi mume wako atatufumania. Hivyo basi, kaa na mume wako vizuri, muelewane. Mkishaelewana, hapo ndipo utakaponitafuta. Amenikera tena na kusisitiza, amenikera sana kuniingilia mambo yangu. Jiangalie mara mbili. Kwa heri.
Yaani huyu baba Karobo wakunigombanisha mimi na mpenzi wangu Fashion kila siku maugomvi. Yaani huyu baba baki nikienda nyumbani nitamfinyanga.
Moyo umejaa majonzi, yani sina taraha, kila siku nalia mwenyewe, oh, nalia mwenyewe, kutwa kutwa machozi, maisha yasiyo na raha, na baba ndo hauni na yeye, oh, hauni na yeye, nabaki nateseka, baba yangu kipofu. Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena, baba yangu kipofu, aja nione hata kidogo, baba yangu mwanae nampenda, baba mponye, nampenda, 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 Penda nampenda, ni baba yangu hata kama kipofu.